Simoni Petro akajibu, Simoni Petro akajibu. Maana Yesu alikuwa anataka majibu kwa watu, wanamsemaje? Yesu unachukia ukipata majina ya mitaani unachukia wewe. Sasa Yesu anataka kuulizia kwamba watu wanamsemaje. Unaishi tu lakini una majina debe ya kejeli mitaani. Yesu akataka kujua wanamsemaje mitaani, wanakusemaje mitaani. Mitume wakasema hivi, wengine hivi, wengine hivi. Hebu tusome pale Mathayo 16 mstari ule wa ngapi? Wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Petro, sio akili yako, sio akili yako hiyo, umefunuliwa. Heri yako wewe uliyeokoka, wacha wakucheke. Kuna siku za kuchekwa. Nilipokuwa nafundisha habari za kuja kwa Yesu mara ya pili, wakati jua hili litasogezwa, watu watakimbia wakiwa uchi wa mnyama. Yesu akasema kwamba ata Petro, najua sio akili yako. Alijua Petro ni mvuvi, hata theology hajaenda kama wenzake wengine, hata mafundisho ya dini alikuwa nayo sana, hakuwa nayo sana, maana alikuwa professional, alikuwa mvuvi. Akasema najua aliyekufunulia ni Mungu, sio wewe, mbingu zimekufunulia. Heri wewe uliyeokoka, umefunuliwa na Mungu. Kazana hapo hapo, shika, wacha uchekwe. Ziko siku za kuchekwa, ziko siku za kuchekwa. Hata unaniangalia, maana ukiokoka unaacha, ukiokoka unaacha. Yesu akasema kwamba heri wewe Petro. Yesu alitaka kujua wanamhitaji mitaani. Wengine akasema Yohana, wengine Elia amefufuka, wengine nini. Akasema na ninyi mnasemaje? Na wewe Mkristo au wewe mpagani? Yesu namjuaje huyu? Maana Yesu atakuhudumia kwa level unayomjua, not otherwise. Mungu anakuhudumia kwa level unayomjua, kwa imani unayomwamini, kwa jinsi unavyotoa ndivyo Mungu atakavyohusika na wewe, ndivyo Mungu atakavyohusika na wewe. Petro akafunuliwa kama ulivyofunuliwa na kumpokea Yesu kirahisi. Mungu alikuwa amekutarget. Maana Yesu anasema kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Yohana 6 mstari wa 44, isipokuwa 10:44. Mtu yeyote hawezi kumfuata Yesu mpaka Mungu amvute. Heri yako wewe na heri yako wewe utakayeokoka leo. Wokovu ni mafunuo, ni Mungu kukupenda kama alivyokuzalisha kwa kukupenda, akaacha ndugu zako wengi maelfu, kama nilivyotangulia kuzungumza kwenye jumbe nyingine huko nyuma kwamba out of 25 million genes of a humankind za uzazi mpaka milioni 26, Mungu anaamua wewe unayenitazama ndio uzaliwe au mimi. Kwa wewe Mungu amekupa upendeleo na Mungu akukuzalisha ili uwe ni chukizo kwake. Laiti leo kama ungempa Yesu maisha yako, laiti leo kama ungebadilika, umemchosha Mungu, analia kila siku kwa maudhi yako na matendo yako machafu. Unaliza wangapi? Unafitini wangapi kanisani? Unafitini wangapi kazini kwako? Uongo wako, uzushi wako, uchawachawa, kusaliti wenzako. Laiti leo kama ungefanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako, upone, upone na upone kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, huo ufunuo sio wengi wanao. Kwenda mbinguni sio kusali sana, sio kuandikwa jina kwenye dini yako. Mungu haulizi umetoka dini gani, anakwambia nimekupa muda wa kutosha duniani, umeishi namna gani? Mbona umeniuzi mwanangu?
Tena unapokufa matendo yanakutangulia, humuoni Mungu moja kwa moja, unaenda jehanamu, kwa kuzimu ambayo sasa hivi inaitwa Hades au Sheol, kuzimu ya mateso ya muda kabla ya jehanamu. Laiti leo kama ungempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Mpe Yesu maisha yako, inamisha kichwa chako pale ulipo, mwambie Bwana Yesu, naja kwako leo hii, unikubali uwe Bwana na Mwokozi wangu, unisamehe yote niliyoyatenda kwa makusudi na bila kukusudia, na kuahidi Yesu kwamba sitakusaliti, sitakusaliti. Unishike wewe kwa mikono yako, nikikushika mimi nitakuachia, nishike wewe. Jikabidhi kwa Yesu sasa. Weka mkono wako katika na kifua chako, naenda kukuombea. Bwana Yesu, umsamehe huyu, maana ulituachia kazi hii ya kuwafungua watu, maana wamefungwa kwenye mashimo ya mizimu, laana, balaa, mikosi, magonjwa ya kutisha, mambo mafu, dhambi za kila siku. E Bwana, huyu amesikia, anaungama sasa, na ameungama dhambi zake. Na ulisema Bwana, tutawafungua na wale tutakaowafungia na wewe utawafungia. Huyu amekubali kufunguliwa, nami namfungua kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu Mungu, namwombea magonjwa yake yote, kuanzia utosi mpaka wayo. Mtembelee, mponye kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuko Sumbawanga, kanisa ulizia SPC hapa mjini Sumbawanga, Spiritual Power Center, kanisa la nguvu za kiroho. Utapata msaada mkubwa. Mungu akubariki. Amen.